أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقا في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. إخواني في الله، katika kikao chetu cha leo tunataka tujibu suali ambalo kwamba tumekuwa tukiulizwa mara nyingi na baadhi ya watu hutuuliza kwa njia ya tahaddi, yaani kana kwamba ni suali ambalo kwamba ni gumu, ambalo kwamba halina jawabu, lakini ni suali ambalo kwamba wingi hawalijui maana yake. Wako wingi ambao kwamba washalijibu lakini majibu yao ni ya makosa, na wako wingi ambao kwamba wanalifahamu jawabu kama hilo, lakini jawabu lake pia wanalifahamu ni makosa. Swali gani hilo? Ni suali ambalo kwamba linalohusiana na kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inayosema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hii ni aya ambayo kwamba mara nyingi tunapotoa darasa za kuwaeleza wanafiki waliopita, za kuwaeleza watu waovu waliopita katika umma huu na wakaufanyia jinai nyingi Uislamu na dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunashtukizwa na aya kama hii. Utakuta imeandikwa kwenye comment au mtu akakutumia private aya kama hiyo, au ukakutana naye akakwambia tilka ummatun qad khalat wama ila dhalika, yani kana kwamba hii aya ni jawabu la haya tunayosema, au kana kwamba hii aya yakataza haya tunayosema. Sasa ni ipi maana ya kisheria, ni ipi maana ya kielimu ya aya hii inayosema tilka ummatun qad khalat? Huo ni umma ambao kwamba ushapita, huo ni umma wa watu ambao kwamba ushapita. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, wao wana yale walioyachuma, walakum ma kasabtum, na nyinyi muna yale ambao kwamba mulioyachuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamutoulizwa kutokamana na yale ambao kwamba waliokuwa wakiyatenda. Tutajibu aya hii kwa nukta zifuatazo. Awalan, mwanzo, lam yaqul Allahu ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karimati la tadhkuru al-ashkhasa au al-umama allati kanat qablakum. Mwenyezi Mungu hakusema musiwataje watu ama jamii za umma ambao kwamba ushapita kabla yenu, hakusema hivyo. Lakini kitu ambacho kwamba alichokieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ni kwamba annana la nusalu an a'malihim. Mola alichotufundisha hapa ni kwamba sisi hatutoulizwa matendo yao. Yaani ni kama ile aya inayosema wala taziru waziratun wizra ukhra, wala nafsi haitobeba mzigo wa nafsi nyingine, nafsi hii haitobebeshwa makosa ya nafsi nyingine. Hivyo maana ya aya hii ni kwamba sisi hatutobebeshwa ama hatutohukumiwa kutokamana na makosa walioyatenda watu walioyapita. Hatutohukumiwa kwa makosa ya umam ambazo kwamba zilizotangulia. Kwa hivyo kutolea hoja kupitia aya hii kuharamisha kuwataja watu waliopita, kuharamisha kutaja umam ambazo kwamba zilizopita, ama kuharamisha kutaja maovu ya waliopita na jaraim na jinai za waliotangulia kabla yetu, huku ni kutolea dalili ambapo kwamba ni kuovu na ni kwa ajabu kabisa na sio kwa elimu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Al-Qur'anul Karim dhakara al-umama allati kanat qablana. Quran tukufu imetaja habari za jamii na umam ambazo kwamba zilikuwa kabla yetu. Wa dhakara mahasina man ahsana wa masawia man asaa. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ikaendelea zaidi ikafikia kutaja mema ya waliotangulia na ikatutajia maovu ya wale ambao kwamba waliofanya uovu. Wa kaifa tamarradu ala anbiyaihim wa rusulihim, na Qur'ani ikatutajia ni namna gani wale umam ambazo kwamba zilizotangulia walivyowafanyia ukaidi manabii wao. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ikatutajia yale mambo ambayo kwamba wadhakara lana ma jara fi zamani sahaba. Qur'ani ikatutajia pia mambo ambayo kwamba ilifanyika katika wakati wa masahaba. Wa kaifa anna jama'atan banau masjid ad-dirar, na ikatutajia group la watu ambao kwamba waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao kwamba waliojenga msikiti wa Madhara. Kuna watu walijikusanya wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakajenga msikiti kama misikiti tunavyoona inajengwa kwa nia tofauti tofauti. Lengo lao ni kwa ajili ya kuwakusanya wanafiki mle ndani, kwa ajili ya kufanya meeting za wanafiki na kwa ajili ya kuleta farqa katika jamii ya masahaba, kwa ajili ya kueneza fitna ndani ya Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha msikiti kama huo uvunjwe. Haya yote tusingeyafahamu lau si Mwenyezi Mungu kututajia katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini kuna fawaid ndani yake za kidini, za kijamii. Fawaidi za kijamii ni kwamba kiongozi lazima ujue watu wako, vigrupu vyao, vikundi vyao vinafanya shughuli gani. Lakini katika dini pia hapo tumepata ya kwamba unapojengwa msikiti kwa lengo la fitna, kwa lengo la kugawanya watu Waislamu, huo msikiti kisheria unaruhusiwa kuvunjwa. Kwa hivyo kuna mambo mingi yanayopatikanwa wakati wanapotaja waovu na yale maovu yao. Kadhia Masjidu Dhirar maarufu. Lakini pia Qur'ani imetutajia watu ambao kwamba walimwacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yo khutubu siku ya Ijumaa, wakatoka kwa ajili ya kwenda kukimbilia biashara, kwa ajili ya kwenda kukimbilia upuuzi na mambo ambayo kwamba hayana maana ukilinganisha na khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwacha Mtume amesimama kama ilivyoelezwa katika surati al-Jumu'a, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Haya ni mambo ambayo kwamba yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufanya kila tunaposoma aya kama hizo tunakumbuka, lakini tunaedheka pia kulingana na yale ambayo kwamba waliofanya wenzetu waliotangulia. Lakini pia tunapata kuona njia za waovu ambazo kwamba walikuwa wakizitumia ili tuweze kuziepuka, na matendo ya ovu ili tuweze kuyaepuka. Kwa hivyo ni katika mambo ya muhali kabisa, ni katika mambo ambayo kwamba hayaingii kabisa akilini, baada ya ubainifu ambao kwamba tuloutaja wa kisheria, mtu aje atuambie kwamba la tadhkuru man sabaqakum, kwamba msiwataje waliotangulia, achaneni na mambo ya waliotangulia, mema yao na maovu yao. Utakuwa huna dalili ya kutukinaisha katika katazo lako kama hilo. Thalithan, nukta ya tatu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutajia pia katika hadithi zake mema na maovu ya watu ambao kwamba walikuwa kabla yake, na wala hakutuambie kwamba musiwataje watu ambao kwamba walio watangulia, sawa sawa ni kwa mema yao ama ni kwa maovu yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuambia musiwataje waovu walio watangulia, bali alitubainishia waovu katika riwaya nyingi kabisa. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifikia kusema kwamba mpaka lini mutaendelea kumremba remba huyu fasik? Mtajeni fasik, mumbueni, mtumbueni fasik, hata watu waweze kumtahadhari. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya nne ni kwamba maimamu na ulama, hasatan wanaozuoni wa tarikhi katika wanaozuoni wetu wa Kiislamu kama kina al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, kama kina al-Imam Ibn Kathir, kama kina al-Imam Ibn al-Athir, kama kina al-Imam al-Hafidh al-Mizzi, kama kina al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi na ulamai wengine katika wanaozuoni wa tarikhi wametutajia katika vitabu vyao ubainifu wa habari za tarikhi ambazo kwamba zilikuwa kabla ya Uislamu, lakini pia wametutajia ubainifu wa historia ya yale ambayo kwamba yaliyofanyika wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, wakati wa makhalifa, wakati wa wafalme. Wakatutajia wema waliofanya wema, lakini pia wakatutajia uovu wa wale ambao kwamba waliofanya uovu, ambao kwamba waliotupa sheria ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakatutajia fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi. Sasa iweje leo waje mutaasibun, jahala, aghbiya, waje watumie aya kama hii ya tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum kutuharamishia sisi kueleza haya ambayo kwamba tuliyoyataja, kutuharamishia kueleza uovu wa wale ambao kwamba waliofanya uovu kabla yetu. Ingekuwa suala hili halifai, basi musianze kututukana sisi, musianze kutukemea sisi. Hapana, anzeni na kina Ibn Jariri Tabari, mwambie kwa nini mulieleza hizi historia. Anzeni na kina Alimamu Ibn al-Athir, anzeni na kina Al-Hafidh Al-Dhahabi, anzeni na kina Al-Mizzi, kwa nini mmeandika hivi vitabu na mkaeleza haya mambo mpaka kina Shafi wakaja wakayasoma wakawa wanaeleza watu katika mitandao. Msianze na sisi. Ama kwa wao ni halali, kwetu sisi ni haram, si ndio? Alkailu bimikialain. Lakini nukta ya tano ni ulamai wa hadith, aimmatul hadith, kama kina alimamu al-Bukhari, kama kina alimamu Muslim, kama kina alimamu Ahmad ibn Hanbal na ulamai wengine, wamepokea katika vitabu vyao wema wa waliofanya wema katika waliotangulia miongoni mwa masahaba na matabiin, lakini pia wakatutajia uovu wa wale ambao kwamba waliofanya uovu miongoni mwa masahaba na matabiin. Mfano tu wa kubainisha hili tuliloeleza nukta ya tano hii, Al-Imamu al-Bukhari amepokea katika sahihi yake ya kwamba Ammarun taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya, kwamba Ammar atauawa na kikosi cha waasi, na kwamba hawa waasi yeye Ammar atakuwa yad'uuhum ila aljanna, atakuwa akiwalingania kwenda peponi, wayaduunahu ila an-nar, na wao kazi yao itakuwa ni kumlingania Ammar bin Yasir kwenda wapi? Kwenda motoni. Haya yapo katika Sahihu al-Bukhari, na waliofanya haya wafahamika. Aliomuua Ammar bin Yasir ni Abul Ghadiya al-Juhani. Aliyomtuma kwenda kumuua Ammar bin Yasir huyu Abul Ghadiya al-Juhani, aliyomtuma ni Muawiya bin Abi Sufyani. Kwa hivyo hii riwaya yatubainisha kwamba Muawiya bin Abi Sufyani, Abul Ghadiya al-Juhani na grupu lao ni walinganizi wa motoni na Ammar ni mlinganizi wa peponi. Haya yapo katika Bukhari, sijatoa katika mfuko wangu. Na lau Bukhari asingetaja na wenzake, mimi nisingejua kama wala kusingekuwa na darasa za kuyaeleza hayo. Lakini pia Al-Imamu Muslim Amepokea katika sahihi yake ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alimwamrisha Saad radhiallahu anhu kumtukana Sayyidina Ali radhiallahu anhu, kama riwaya tulivyoichambua katika kikao kilichopita. Lakini pia Alimamu Ahmad bin Hanbal amepokea riwaya ambayo kwamba ya kisa kile cha Muawiya kunywa pombe baada ya Uislamu kuharamisha pombe. Iko riwaya katika Musnad wa Imam Ahmad bin Hanbal inaeleza kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa yuanywa pombe. Sasa vipi mutaasibun na jahala waje watumia aya hii kuharamisha kueleza habari za mabwana kama hawa? Lakini nukta ya sita ni kwamba aimmatul jarhi wa ta'dil, kuna ilmu katika ilmu ulumi za hadithi inaitwa fanul jarhi wa ta'dil. Yani hii ni fani ya juu kabisa katika ulumi za hadithi, ni kama elimu ya sayansi ya hadithi yani. Hii fani kazi yake inapokuja riwaya ama hadithi, tukaambia Mtume amesema hivi, wao wanaichukua ile hadithi wanaiweka maabara zao za kitaalamu, kisha wanaipima hii hadithi imepokelewa na nani? Pokelewa na fulani na fulani na fulani mpaka kwa Mtume. Huyu fulani alikuwaje? Huyu fulani alikuwa ni mkweli, alikuwa hivi, alikuwa mcha Mungu nini nini. Huyu fulani alikuwaje? Alikuwa mcha Mungu, huyu fulani alikuwaje? Mpaka wote hawa watu walikuwa ni wakweli. Matni yake ni vipi? Haikhalifiana Qur'an, haikhalifiana ijma', haikhalifiana hadithi mutawatir wama ila dhalika. Hadithi ni sahihi. Kuja hadithi nyingine, huyu mmoja alikuwa imepokelewa na fulani. Huyu fulani alikuwaje? Alikuwa mrongo huyu fulani, alikuwa mlevi, huyu fulani alikuwa hivi, huyu fulani alikuwa hadithi dhaifu. Hiyo ndio kazi ya aljarh wa ta'dil. Sasa ulamai wa aljarh wa ta'dil, na ni ulamai wingi, kina Alhafidh Almizzi, kina Aldhahabi, kina Ibn Abi Alhatim, kina Muhammad Aldhuhli na wengine, wametutajia katika vitabu vyao watu ambao kwamba waliotutangulia min ahli lislam, sawa sawa, wawe ni masahaba au wawe ni matabiina, wakawajeruhi miongoni mwa masahaba na matabiina, na wakawatia katika uadilifu watu katika masahaba na matabiina. Katika haya ni kwamba Alimamu al-Bukhari amemtaja huyu Hindu ibn Abi Hala, Hindu ibn Abi Hala naye ni sahaba, amemtaja katika kitabu Dhuafa. Yani sipo katika kujadili, je, huyu Hindu ibn Abi Hala, Hindu ibn Abi Hala kwamba alikuwa ni dhaifu ama sio dhaifu? La, nazungumzia maimamu mimi. Alimamu al-Bukhari, huyu Hindu ibn Abi Hala ni katika masahaba, lakini Bukhari amemtaja katika kitabu Dhuafa, kitabu Dhuafa ya Bukhari mafhum maarufu yani. Lakini sio hivyo, Alimamu Daraqutni na wengine wamemzungumzia Busr ibn Abi Arta. Busr ibn Abi Arta ni sahaba. Wama adraka ma Busr. Huyu bwana alikuwa ni jitu dhalim, alikuwa ni jitu uwaji, ni sahaba lakini dhalimu muuaji. Alimamu Daraqutni ametubainishia na wengine, sio Daraqutni peke yake, na wengine pia. Wala hakusema haifai kuwataja wala la la, amewaeleza. Lakini pia akatuambia Alimamu Daraqutni, lam takun lahu istiqamatun ba'da an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyu Busr bin Abi Arta ambao kwamba alikuwa wakishirikiana na kina Muawiya kuchinja watu na kuwadhulumu, asema hakuwa na istiqama, hakuwa na msimamo mzuri, hakuthibiti katika Uislamu sawasawa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maneno amesema Shafi, haya maneno amesema fulani na Allan. Jawabu la. Haya maneno amesema nani? Al-Imamu Daraqutni. Imamu Daraqutni ni Mshia, ni Mzaidia, ni Muimamia, ni Muibadhi, ni Jahmi huyu nani? Imamu katika maima wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Rawahu Daraqutni, sahahahu Daraqutni wama ila dhalik. Amesema maneno kama haya. Sasa vipi itafaa kwa mamia ya maimamu? Vipi itafaa kwa vigogo hawa katika maimamu kuwazungumzia masahaba na matabiina, kuwajeruhi na kuwaadilisha wanazuoni hawa waliotangulia katika vitabu vyao? Tena Wametunga mavitabu mujaladi kuta mujaladi 20, 30, 40 kadha kueleza mambo haya tu, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa mkweli, fulani alikuwa mrongo, fulani alikuwa mkweli, mamujalladati ya vitabu. Kwa nini itakuwa ni halali kwa wao kueleza haya, alafu kwetu sisi iwe nini? Iwe ni haramu? Kwa dalili gani iliowapa takhsis wao kwetu ikawa ni haramu? Kutubu al-jarh wa ta'dil ni hivyo tu. Unajua kuna baadhi ya watu hawajaelewa kazi tunaoifanya. Kuna baadhi hawajaelewa maana hizi durusi nini. Taban uqala wanaelewa tunafanya nini. Watu wenye akili wanajua tunalenga nini. Malengo yetu ni makusudi yetu nini. Uqala wanajua. Lakini aghbia, jahala ambao kwamba bado maskini ya Mungu mato yao yako na tongo tongo. Kuta mtu upeo wa kitu alichokisoma labda anasoma hadithi maskini ya Mungu 40 Nawawia nini Riyadhu Salihin Bulughul Maram intaha almawdhu. Hizo kutubul jarh wa ta'dil asikia majina tu. Fanul jarh wa ta'dil asikia majina tu. Hajui yaliyomo ndani yake kabisa. Kwamba kumbe vilivyomo katika hizo mavitabu zinazotajwa ni haya: fulani alikuwa mkweli, fulani mrongo, fulani alikuwa mkweli, fulani alikuwa mrongo, fulani alikuwa, yani haya tunayoeleza sisi ni fununi katika fununi za hadithi za juu kabisa, azisomeshwe mubtadina kama nyinyi. Taban yani haya maneno tunaelekeza taban kwa jahala, kwa aghbia, sio kwa jumhuru na katika watu ambao kwamba wanaotufuatilia. La, sisi alhamdulillah tufahamu kuna watu katika ulama, kuna watu katika uqala, kuna watu katika mufakirin, udaba, manatiqa, falasifa ambao kwamba wanafuatilia durusi zetu, na sisi alhamdulillah tunawaheshimu na tunawapigia saluti, na ndio maana yake kila siku huwa tunapenda kuleta masala ambayo kwamba yenye kuingia akilini, masala ambayo kwamba ilmia, kwa sababu ya kuheshimu akili na nyakati za hawa uqala na ulama ambao kwamba waliotupa nyakati zao kutusikiliza. Wa ila maneno kama haya ambayo kwamba tuliosema hatuelekezi kwao, tuelekeza kwa hawa. Kwa hivyo hilo lifahamike hivyo. Kwa hivyo kulingana na hizi nukta sita za kimsingi ambazo kwamba tulizozitaja katika darsa yetu, tutaelewa ya kwamba watu walioitumilia hii tilka aya hii tilka ummatun qad khalat kupinga haya tunayoeleza, wamefanya istidlal ambayo kwamba ni mbovu ya kutuharamishia kutaja maovu ya Muawiya kupitia aya hii. Istidlali yao si sawa na hujja zao zimeporomoka na hawakufahamu aya hii maana yake nini, isipokuwa wao tu ni watu ambao kwamba wanainadi. Wajadalu bilbatili liyudhidhu bihi alhaq, wafanya mijadala kupitia mambo ya batil kwa sababu ya kutaka kuiangusha haki. Lakini je, wataweza kuiangusha haki? Hawezi kuiangusha haki. Kibri tu na inadi zilizojaa ndani ya nyoyo zao ndivyo vitu ambavyo kwamba vinawafanya wasikubali haki na waendelee kuitetea batil, na wanafahamu kwamba ni batil. Lakini wa ila mtu yote anayesoma katika Al-Qur'an Al-Karim ataelewa umuhimu wa kueleza watu waovu. Wala subhanahu wa ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, wakadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Namna hiyo hiyo tunapambanua hizi aya ili njia za waovu ziwe wazi. Kumbe katika ghaya, katika malengo, katika makusudio ya kuteremsha Qur'ani ni kubainisha njia za waovu, ni kuwabainisha waovu na njia zao. Hayo ni katika maqasidul Qur'an. Lakini lilasafi shadid, watu wengi wanasoma Qur'ani tu kama magazeti, wanapita tu. Zile ghayatul Qur'an, aulawiyatul Qur'an hawazifahamu wala hawana tadabbur kabisa, wasoma tu basi. Lakini ila mtu ukisoma hii wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin, hii maana yake nini? Kama wasipobainisha hao mujrimuna watafahamika, wataeleweka? Hawataeleweka. Kwa hivyo maana ya aya tilka ummatun qad khalat ni kwamba sisi hatutohukumiwa kwa makosa yao, hatutohukumiwa kwa makosa yao walioyafanya. Hapana, makosa yao watahukumiwa wao na sisi yetu tutahukumiwa sisi kama sisi. Lakini sio kwamba maana ya aya hii ni kwamba haifai kutaja maovu ya waliopita na kutaja mema waliopita. Wa ila basi vitabu vya aljarh wa ta'dili itakuwa havina maana. Hizo riwaya zilizopo katika vitabu vya hadithi tulizozitaja itakuwa hazina maana. Hizi aya zilizotajia kina Firaun, kina Qarun, kina Hamana, kina nani sijui nani, zitakuwa hazina maana. Wallahu yaqulu lhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.